Jana niliweza kuandamana na baadhi ya maafisa kutoka serikali ya county, hususan kuhusiana na mambo ya uuzaji wa gesi, kuanza kujaza mitungi ya gesi katika sehemu ambazo hazistahiki. Kabla sijaweza kuyaelezea, ni kuweza kutoa pole kwa yale ambayo kwamba yalotokea katika maeneo mengine. Na sisi kama county ni muhimu, ukiona mwenzako ametambaliwa, ni muhimu uhakikishe ya kuwa hamna wadudu ambao wako karibu. Tayari kuna multi-agency team, yani mashirika kadha ambao tumeweza kukaa pamoja, yakiwemo ni NEMA, ikiwemo ni EPRA, ikiwemo ni serikali ya county ambayo itakuwa na nukta mbili, nukta ya Department ya Trade kuhusiana na mambo ya single business permit, na upande mwingine ni nukta ya upande wa fire. Tumewaandikia barua wale wenye, kwa sababu gesi hatuna Kenya, gesi yaingia kutoka nje, na wale wenye kuleta biashara hii wanajulikana, ni kampuni baadhi. Tushawaandikia barua kuambia wawache kupeleka gesi wholesome ama hiyo ni ya retail katika maeneo ambayo haina vibali ambavyo kwamba vitakubalika ni vinne. Cha kwanza ni kibali ambacho kwamba ni EPRA, kuna kibali cha NEMA, kuna kibali ambacho kwamba ni SBP. Lakini kando na SBP kuna ile fire inspection certificate ambayo kwamba inatolewa na county. Narejelea tena, haimaanishi ya kuwa kwa sababu umepata automatic renewal ya SBP, haimaanishi ya kuwa wewe umekuwa inspected for fire. Haimaanishi ya kuwa EPRA wamekupatia idhini, haimaanishi ya kuwa NEMA wamekupatia ile idhini. Ni lazima tuweze kukubaliana. Jana mimi mwenyewe nimeyaona na nimetoa amri kwa sub county, kwa sababu wanaanza sasa hivi kuzunguka kuangalia masala ya wale wa SBP. Wakiona watu wenye kufanya mambo ya gesi, tunaomba na tunaisihi serikali kuu, wale ambao kwamba wako katika security forces, na pia na wao tutawaandikia barua. Mambo ya kusema ya kuwa kuna baadhi ya maafisa wengine wa county na wa serikali kuu ya kuwa tuna mashamba hapa, yale mashamba lazima sasa hivi tukubali ya kuwa si mashamba ya mahindi, lakini ni mashamba ya mbegu ambazo kwamba haziliki. Hii mambo ya kupatiwa kitu kidogo, wache watu wafanye na mambo ambayo kwamba yataweza kuhatarisha maisha ya watu needs to cease, ni lazima iweze kusimama. Action ambayo kwamba tumeweza kuichukua, kwanza, permitting zote zitaweza kufuata guideline ambayo kwamba ilikaa chini department kadhaa. So permitting ambazo kwamba zitaweza kufanywa will be based on these guidelines. Hizi ni guidelines ambazo kwamba zilikuwa tayari zishawekwa, ikiwemo ni Kenya Maritime Authority, Kenya Ports Authority, ikiwemo ni the County Government of Mombasa, ikiwemo ni KEBS, ikiwemo ni NEMA, where we already, hata Kenya Coast Guards, we already know these are the guidelines, kwa sababu kuhatarisha maisha ya watu kwa sababu ya kutumia lugha ya biashara is not the right way. Pili, nasisitiza tena, tumewaandikia zile kampuni zote, kwa sababu jana nimeona malori mengine yanafika pale, yanamwaga gesi, wao wenyewe wako na leseni ya kutransport gas, lakini wale wenye kuwauzia wao wenyewe hawajui ya kuwa kama wameidhinishwa, hawajaidhinishwa. So wahakikishe ya kuwa wale wateja wao, we will hold even them responsible if they're going to supply to outlets that are illegal. Yesterday we went and did more of sensitization, and in the process we had to shut down some of these particular outlets. Gas outlets, we don't have gas in the grounds of Mombasa. So that means that gas is being transported there. That gas is only being dealt with with certain multinational companies and companies that are national in nature, and their threshold allows them to be able to import gas and to be able to transport gas locally. However, it is prudent that when these companies are going to now start supplying gas to outlets, outlets that are within residential areas, outlets that are within areas that are of high population, they need to ensure that those particular clients of theirs have 4 permits. Let me repeat this again, 4. One of them is going to be an EPRA license that that person you're supplying to actually has been identified. 2, a NEMA license. 3, a single business permit from the county government of Mombasa. And 4, a fire inspection certificate from the county government of Mombasa. All these are going to be done within record time as long as people can be able to apply, so that we don't have incidents that have unfortunately been able to happen in other parts. We have already written to these companies that are dealing with this, and we're expecting that they will be able to abide and realize that the right way for people to do business is not by endangering the lives of people. We need to be extremely careful. These are measures that are being taken not to harm, but to actually prevent any harm from happening. And at the same time, we have equally all of us agreed. We know in Mombasa, because of making life easy, a lot of people will quickly jump in and say that we are doing an auto renewal of our single business permit. However, a single business permit only starts being effective once that fire inspection has already been done. And as it stands right now, for this particular year of 2024, none of these outlets have been given any fire inspection certificate. So it is very, very important that everyone is going to be able to adhere, everyone observes. Equally, we are asking the sub-county administration, who from next week, together with the Department of Trade, will be doing another round of public sensitization, as we have always done regarding the single business permit. But this time round, they will do it with a difference. If they see any outlets that are posing a danger, then we are going to do what needs to be done. I am also urging, this is something that is not going to be unique to the National Police. This is also applicable to the Inspectorate Department in the County Government of Mombasa. This word that has been always used, that haya ni mashamba, these are farms. Mind you, farms that are going to cause the lives of the people of Mombasa to be at danger, those farms are nothing else except poison. And if at all I realize there's any particular person who is being protected, hear me out very, very clearly. If any particular person is being protected, then let that person realize that them and the person who is protecting them will have to face us. I hope I've been able to make myself very, very clear. We're not going to relent on this. We will not be the county that has already seen the dangers of whatever is happening, and then our role is just to sit down and let everything slide as if everything is okay. We're clear? Good. Watu wakitaka kufanya biashara, wacha wafanyiwe inspection, tuweze kuhakikisha ya kwa kama ni underground tanks, is it acceptable standards on fire level? Kama ni underground tanks, what is the distance from residential areas? Hii mambo, jana naona wengine wanauza gesi hapa, mwingine anapika hapo hapo. Kisha mwingine anajaza gesi hapo hapo kwenye kupikwa, mwingine anajaza gesi hapo. Surely Nawapenda mno. I cannot allow you to be able to kill yourselves.